Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu siku ya leo Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 10 2022. Somo la Injili lilivyoandikwa na Luka sura ya 12 aya 54 hadi 59. Yesu aliwaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja. Ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana ukutanapo na kadhi wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi. Yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani, na kuambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa, katika somo la Injili siku ya leo, Kristo anatupatia ujumbe wa kujifunza kutambua njia za Mungu katika maisha yetu na hivyo kujiandaa vyema kwa ujio wake, lakini pia kuharakisha kuitafuta amani na kujipatanisha na Mungu kwa wakati bila kuchelewa. Wapendwa, Kristo anatueleza kwamba kama tunaweza kutabiri juu ya hali ya hewa kwa kuangalia upepo unaovuma na mawingu na kutambua kuwa na mvua. Wapendwa, Kristo anatueleza kwamba kama tunaweza kutabiri juu ya hali ya hewa kwa kuangalia upepo unaovuma na mawingu na kutambua kuwa na mvua au la, na kujiandaa kukabiliana na hali hiyo ya hewa, je, sembuse sisi kuelewa nyakati na njia za Mungu katika maisha yetu? Kristo anawaita Wayahudi wanafiki kwa kuwa walijifanya kuwa na busara, lakini kiuhalisia hawakuwa nayo hiyo busara. Wayahudi walijifanya kutarajia ujio wa Masia na ufalme wake, lakini hawakujielekeza katika kumpokea na kumkaribisha Masia. Kristo anashangazwa na wao kutotambua majira haya, ambapo dalili zote za Masia ambazo zilitabiriwa katika Agano la Kale zilikuwa wazi. Wapendwa, hali hii kama ya Wayahudi, hali ya kukosa busara, ya kutotambua majira ambayo Kristo anakuwa yupo katika maisha yetu. Mara nyingi tutatambua uhitaji wetu wa Mungu wakati wa magumu tu kuliko wakati wa mafanikio. Nyakati za mafanikio tunakosa kuwa watu wa shukrani kwa Mungu, tusitambua kuwa yeye ndiye aliyetuwezesha katika mafanikio hayo. Hatutambui uwepo wa Mungu katika wahitaji, katika maskini, kwa wagonjwa na wasiojiweza kwa chochote. Wapendwa, zaidi kujifunza na kutambua njia za Mungu katika maisha yetu na hivyo kujiandaa kwa ujio wake. Kristo anatuasa kuharakisha katika kujipatanisha na Mungu kwa wakati bila ya kuchelewa. Wapendwa, kama katika ubinadamu wetu tunaweza tukaitafuta amani baina yetu na maadui zetu na tukajipatanisha nao, je, si zaidi kwa muumba wetu? Kwa kutenda dhambi tunajitenga na Mungu, tunajitengenezea uadui naye. Hivyo yeye aliye mwenyezi ana haki yote na uwezo wote wa kutushtaki. Wapendwa, tungali hapa duniani, tu njiani, tu safarini. Hivyo tujipatanishe na Kristo, tuitafute amani katika maisha yetu Na katika nafsi zetu. Huu wakati ambapo tu hai, tupo njiani, na sasa ndiyo wakati wetu wa kujipatanisha na Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye ndiye mpatanishi wetu na Mwenyezi Mungu. Baba mwenye huruma kwa wote wanaomwendea kwa toba ya kweli, daima yu tayari kuwasamehe makosa yao. Hivyo basi, wapendwa, tuombe neema ya Mungu ambaye katika Kristo ameupatanisha ulimwengu naye, atusaidie tuweze kwanza kujifunza na kutambua njia za Mungu katika maisha yetu, kusoma alama za nyakati zetu na kujiandaa siku zote kwa ujio wake kwa kujipatanisha naye. Tumsifu Yesu Kristo. Umetafakari pamoja nami Frateri Johannes Kambadu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ninayehudumu katika seminari ndogo ya Visiga.